Sasa mambo ya kole. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Bababa kupata, Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema. Penda bibi yako mwalikupenda mu umaskini wako. Penda mwanamke mwalikuvumilia, anakupigia chakula na kuzalia watoto, kubeba siku mama wafanyia échange, wewe bebe mimba tu 9 mois, beba 9 mois ushangale. Mwenzako akule makala, akule biudongo, akule kama bele, akule kama mchungenya haina mafuta, akule matunguli na mkwaza, mafuta Carolite njo sumu, nisisikie. Kulala analala sijuai, ageuke na kesho akufulie, na kesho aende emea, kesho apike, akutayarishie, arepase. Ifo kushukuru kameme ba mama, nabo wana kazi maisha. Uko napita barabara unanyoroka. Unanyoroka. Mimi kunapita miaka nilifulaka nguo. Miaka depuis 2013 nimefanya mariage. Mpaka leo. Si aikalaka niko najifuli. Mimi mnaona kila siku nikisi niko anyoroka. Kuna mtu magari sasa kwa na madhaifu haiko ndio taitale sasa. Ona nguvu za mwingine. Muwe na roho ya kushukuriana. Mtu anakupigia msosi mzuri. Kula chakula na apeti. Na unamwambia mama merci, bwana asante, kesho tena Mungu akutie nguvu. Mu maisha shukrani ni alama ya majibu ya maombi. Wewe uko engra kwa nini vile? Kila kitu mafana, kila kitu mafana, kila kitu bibi yangu, lawama zote bibi yangu. Hakuna kwa mtaenda. Ile jamaa itakuwa na baraka. Haitakuwa na baraka. Vizuizi vya maombi ni kutokushukuru mwingine. Kuko kabila zingine zinaona sasa vile mwanamke ni imbwa. Mwanamke maana unazala na mtu kisha umtupe wale za mtu sans valeur. Pana kemea vile. Mungu hamuna dharau mpaka kwa ile niveau. Mpaka mwele niveau mchinje kuku mwambie wewe hawezi kula kuku. Omwe vya kukua biku. Kuku, wewe unaona nyama kuku. Oh, ile ibaba kuku wanamke abaikulaki. Mfulero moya hapa kama jema sitamsema jina. Anatembelea kunyumba ya mtoto wake. Banachinja kuku tatu. Kumbe mufia kwa mwele nyumba kuliingilia kwanza ile majezie. Kula kula kula. Mimi nakwambia ule mzee aliwasiliele kuku. Kuko vya DNA hapa. Anauliza nini nakosa baba? Kuko vya DNA wanakiangalia ya baba kuku haiko. Na hakukulaka. Ilibidi waende uza ingine kuku bachinje ile. Bamtilie. Hapana, mwache vile. Profesa Mama Ngongo akatuambia, muiye ya. Akatuambia mauditoire akakwambia ba pasteur, kuna vitu nyinyi mko mnajidaka kama njo vya asili, njo vya ajabu, njo heshima. Kukuku nayo, Jezie nayo heshima ya nini? Heshima ya nini? Anakuambia anerope vile vyote wanachinja kuku, wanatia kila kitu muparti yake. Kuko tu mapatie ile majezie tu. Mwanajisikia nenda uza, anaenda langula, anaenda piga mwake. Sasa kule utafatana tena na vya wamushi, barega, babembe, bafleo. Ifo kwa civilize na vitu vingine tosha kwa kutaka kusumbua wengine. Oh, mwanamke akulieki kumeza. Akulie wapi sasa? Ndio unakutana mwanamke basi mwanaume bashamtilia lumundu uko lwake mkishanja. Mbabisha ndio bishapotea. Ile masani yetu ya kizungu ishakuwa. Unatia tu una papai peke msalo na nashuka tu na unapata apeti. Acha vile. Kuwa na roho ya shukrani. Kuwa na roho ya furaha ya mwingine. Kushukuru, wakati mnashukuriana, mshukuru na Mungu mwenye aliwapatia ile nafasi. Shukuru Mungu alikupatia watoto. Shukuru Mungu alikupatia wazazi. Shukuru Mungu alikufanya kwa jinsi ulivyo. Na ile itarudishia Mungu utukufu. Mungu anapenda watu wanaoshukuru. Kukosa shukrani ni kizuizi kikubwa cha maombi. Kama mtakuwa na moyo wa kushukuru, hamtabarikiwa katika maombi yenu. Na ya mwisho ni kukosa kudumu katika maombi, kutokuvumilia. Kama mtu yuko naomba anakosa uvumilivu, ile mtu hawezi kufikia baraka. Mumaisha, ndugu zangu, mwache haraka haraka. Haraka haraka hana baraka. Haiko juu unaingia mundoa leo na uzale leo. Mudemu atua mabili ya kosewa na unaanza dossier. Na huyu mwanamke na anachelewa kuzala, papa tulia. Huko mwenzako alizalia yako nonanta. Kwa mwenzako alizalia yako nonanta. Miaka 90 amumjue.